Thank you very much. Mimi nitasema neno moja tu. Hii struggle iko sasa hivi tunaweza kulinganisha na ile ilikuwako wakati wa chama kimoja, kwa sababu wakati wa chama kimoja kulikuwa na watu wana raise voices wakati huo to liberate the country for the second time, na walikuwa wanashikwa, walikuwa wana apply sheria ya detention without trial, walikuwa wanashika watu wanapotea. Watu wengi waliumia, walikuwa detained, walishtakiwa, tulikuwa na watu na charges mingi in court. Hizo kesi zote wale watu walishtakiwa, if I can name them, ni watu wengi sana, kutoka kwa wazee wale walipigania, kina Matiba, Jaramogi, kina Shikuku, everybody. Mnakumbuka hiyo struggle. Hiyo struggle imekuja ikapatia sisi faida kama Wakenya. Tulipopata katiba mpya, tukapata uhuru, tukapata vyama mingi, multipartyism ikakua, freedom of speech ikakua, freedom of association tukapata, na watu wanaweza kuongea chochote. People could talk about Kibaki na hakujali. People talked about Uhuru. Hakuna kitu ile inafanyika saa hii ilifanyika wakati ule, isipokuwa wakati wa Moi. Yaani ukiongea chochote, iwe kwa bar, iwe kwa hoteli, hata kwa nyumba na bibi yako na watoto, mnaulizwa mlikuwa mnaongea nini. Tunataka kurudi hapo. This is what I want to remind you. Wanataka kuturudisha sisi hapo. You will recall mambo ya apartheid in South Africa. Walitumia abduction ku silence those that were part of the struggle. Na watu wengi walidisappear South Africa. The Africans wale walikuwa wanapigana na mzungu walidisappear wengi sana. It has happened in other countries. It happened here in Kenya. Na tulikuwa tumemake gains. We had scored. We had achieved hii freedom ya mazungumzo na association. But now William Ruto wants to take it away. Waheshimiwa, yaani mnataka kukubali achukue hii gains tulipata tena aturudishe huko nyuma? Itahitaji mjitokeze and be strong. We must fight. It is not going to be easy. Kama anataka kutumia hiyo, muwe tayari hata kushikwa. And I'm happy many of you have said you are ready to be arrested. Mpelekwe ndani. Mko tayari? Hawezi kushika. I can see. Mimi nilikuwa kwa hiyo meza, Mwai Kibaki na Wamalwa and Charity wakikuja pamoja na viongozi wengine wakakuja kwa jiunga. Walikaa tu vile mmekaa hivi. Onyonka tu pengine naona amejiongeza hapa, senator, senior senator Onyonka. Hao walikuwa watatu, lakini Onyonka wewe yuko hapa pia. Vile mmekaa hivi, I can see a new government in 2027. So tukamatie hapo, hakuna kugawanya, hakuna kuuziwa ukabila, hakuna kuambiwa hii wacha Mount Kenya iteremke mpaka Eastern Coast, huku tuende Western. Tusikubali mambo ya Kasongo na tuunde serikali. Hiyo ndio mimi naweza kuwaomba waheshimiwa, tafadhalini muwe na nguvu, msiuziwe uoga. Tumesikizana? Basi sasa nataka kipindi imebaki, nishukuru waheshimiwa hao. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tumekuwa na yeye, amepigana sana. Yeye ni jirani wetu hapa, ofisi yetu hii na yake iko hapa ya Wiper. So tunatembeleana tu. Tutakuwa tunaomba kitu hapo mheshimiwa, tukikuja tukaribishe, tuendelee na hiyo ushirikiano. Nataka pia nishukuru the People's Deputy President, Riggy G. Unajua Hawa jamaa kweli walifikiria wamemaliza. Na umeonyesha uko na nguvu mpya. You are re-energized and ready. Hatuwezi kuona Mungiki sasa inakuwa revived because of you. Mungiki inakuwa revived to tackle Riggy G. Lakini uko na watu bila ona hata wakijaribu Mungiki imejaribu before imeshindwa, zitashindwa. So asanti, tunakuombea uwe na nguvu. Same as Mheshimiwa my brother Onyonka na kiongozi wetu, tushikane. We have mandated you as a party. Tumekupatia uwezo. You are our candidate. When we move on, tutakuja kujua hapo mbele, lakini lazima tushikane pamoja. You also have a free hand to talk with Mheshimiwa Kalonzo and Gachagua. Feel free to engage them na tuendelee pamoja kama coalition ile inaenda kuundwa that will form the next government. And on this note, I want to take this opportunity to invite you ukuje uweze kusalimu wageni wako, wageni wetu, na utukaribishie, uongoze hii kipindi imebaki ya hao hapa juu. Karibu.
Asante sana, His Excellency Rigathi Gachagua, the second Deputy President of the Republic, His Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President of Kenya, my brother Senator Onyonka, who is here representing my brother Dr. Fred Matiang'i, and all of you gathered here today, fellow leaders, hamjambo. May I take this opportunity first of all to welcome you to Chui House. Karibuni Chui House. Ni heshima kubwa sana mmetupa ninyi kuacha shughuli zenu muje hapa muwe wageni wetu. Tukifungua nyumba hii, tumeomba pamoja, tumeingia pamoja, na pia leo tumeanza safari pamoja. Niko na marafiki ambao nimewaalika hapa, nataka nipeane nafasi kwa wachache sababu ya